The playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, we promised you kwamba leo tutakuwa tupo na Ibra Nation, anapiga cover tatu, sawa eh? Atakuwa anatueleza moja baada ya ingine. Kwa hiyo Ibra, right about now unaanza kupiga cover ya nani?
Tuanze na cover ya Gaddafi one more time. Mwanangu mwenyewe Country Boy, Country Wizzy.
Gaddafi. Oh yeah? Unapiga na guitar live.
Yeah, and I perform live.
Okay, let go.
Excuse me, can I talk to you, sugar? Naona unacheza toka muda. Ningekwepo hapo ungenivunja, maana viuno navyokata haki ya Mungu ngekufaswe. I swear you could drive me crazy. The way you put it down, baby. I swear you could drive me crazy, maana viuno navyokata haki ya Mungu I'm crazy. A skinny girl, the pretty girl, the number one African pretty girl. The skinny girl, the pretty girl, the number one African. Turn up, bend down, turn up, turn up, bend down, turn up. Oh, I say turn up the way you put it down, baby. Mimi unaniuaga. The way you put it down, baby. Mimi unanichoshaga. I say turn up, bend down, turn up. The way you oh, turn up, bend down, turn up, turn up. Oh, yeah. Gaddafi one more time. Oh, yeah. Kunywa unachotaka leo bills on me. Kunywa unachotaka leo bills on me. Leo bills on me. Leo bills on me. Usingizi wa leo kwenye VIP room. Gesti za uswazi wanasije katuzum. Red red wine tunashushia na ndum. Gari limewaka like boom boom boom. The skinny girl, the pretty girl, African number one pretty girl. The skinny girl, the pretty girl, African number one. Everybody turn up, bend down, turn up. The way you run on me, turn up, bend down, turn up, yeah. The way you put it down, baby, mi unanichanganya. The way you put it down, baby, kweli unanichanganya. Turn up, bend down, turn up. The way you oh, turn up, bend down, turn up. Ah, kunywa unachotaka leo bills on me. Kunywa unachotaka leo bills on me. Leo bills on me. Bills on me. Usingizi wa leo kwenye VIP room, kesi za uswazi wanasije katuzum. Red red wine tunashushia na ndum. Gari limewaka like vroom vroom vroom. Everybody turn up.
Wow, give it up for Ibra Nation, you already know. Hiyo ni cover ya kwanza kwenye the playlist Turn Up ya Gaddafi.
Oh.
Hiyo ni cover ya kwanza ambayo ameifanya Ibra Nation, right? Sasa Ibra, right about now tunaenda kwenye cover ipi tena ya pili na kwa nini?
Tuende kwenye cover ya pili na nitapiga She Got a Gwan ya Mangwair.
She got a gwan.
Mangwair ana sababu nyingi sana za kufanya mimi nifanye cover yake, lakini kikubwa ni kati ya nyimbo zake ambazo nilikuwa nazipenda na nyimbo ambazo nilikuwa naziimba sana na nyimbo ambazo nahisi zimenikuza sana kwenye kipindi ambacho nilikuwa najifunza kuimba. Kwa hiyo ni wimbo ambao naukubali, yani muda wote ukinikurupusha wimbo gani wa Mangwair ambao unaweza kaimba ni She Got a Gwan.
Oh yeah, let's do this.
Oh.
Mara kwanza minamwona Istizu Dodoma, ghafla kajihisi kama mtu mwenye homa, kutwa salam tu jibu lake ni noma, sauti yake tu nkajihisi nimepona, ndefu yake shingo, mwendo wa maringo, nilifurahi aliponiambia yupo single. Siyo siri mtoto huyu ameumbika, na kama akipita mbele ya watu 10 basi, na nikatao lazima tababaika, hata wawili vivu tumewashika.
Kisa kwa ngwendo amefika nami na hapa kamwe sitomwacha, amina imani atanizalia mapacha, na hata kama bahati mbaya kiwa tasa, ila nami sitoweza kumwacha, sababu ni sababu tu, she got a gwan, tukianzia uzuri tu, she got a gwan, abi heshima ndiyo du, she got a gwan, mpaka kwa masista du, yeah. Nabaki tu kusema she got a gwan, tukianzia uzuri tu, she got a gwan, tabia heshima ndiyo du, she got a gwan, mpaka kwa masista du, yeah. Nabaki tu kusema ah. Sitosahau mara kwanza ameniruhusu ni mbusu. Naona fahali leo mpenzi uko na mimi, na mimi kama milele nitakuthamini. Sitojali shatembea na wangapi, kuwa naye maishani naona bahati. Kila napopita matuza na wadatisha, babaisha wanabaki macho juujuu. Wako napo madua na kasirika, kunja ndita wanabinua midomo juu. Najua yote hiyo ni wivu tu, washakuzushia mambo mengi tu, ila wewe ndo my baby girl, mmoja wa pekee. Naona kana furaha kiwa nawe, makosa naomba unisamee, nataka kuwa nawe milele. Oh yeah. You got to go on, tukianzia uzuri tu, she got a go on, tabia heshima ndiyo du, she got a go on, mpaka kwa masista du, yeah. Nabaki tu kusema she got a go on, tukianzia uzuri tu, tabia heshima ndiyo du, mpaka kwa masista du, yeah. Nabaki tu kusema you got a gwan, yeah, you got a gwan. Nikuwa nawe so siri naona fry. You got a gwan, yeah, you got a gwan. Oh baby, kwangu we my number one. You got a gwan, number one. You got a gwan, oh yeah, yeah. You got a gwan, number one. You got a one. Naonyesha ulicho nacho ma, naonyesha zaidi ya nguo zako ulizovaa, naonyesha zaidi ya ngozi yako ya kung'aa, naonyesha kile ambacho kitanipa raha. You got to go on, you my number one. Nia yangu mimi ni kuwa nawe maishani, chochote utachotaka nitakupa imani, na kuanzia leo nitakuwa natembea mimi na gana.
Wow. Once again, give it up for Ibra Nation, boys and girls, ladies and gentlemen. That's right. Hiyo ni cover ya pili ambayo kaipiga kwenye show la Kibabe The Playlist. Bado cover moja, right?
Alright.
Yeah, do not go nowhere. Cover ya pili ambayo kaipiga Ibra Nation ni cover ya She Got It Gwan, RIP Albert Mangwair pamoja na Dark Master.
RIP bro.
Ilikuwa katika albamu yake ya AKA Mimi kutoka Bongo Records. Producer ni P-Funk Alfani Majani, you already know. So right about now, Ibra Nation, unaenda kumaliza cover ya mwisho, inakuwa ni cover ya tatu.
Oi. Yeah, yeah.
Sawa, eh? Umeshafanya ya Country Boy Turn Up, umeshafanya She Got It Gwan, Ngwair RIP na Dark Master.
Country boy, turn up.
Right about now, cover gani na kwa nini?
Tufanye Wanok Nok ya Mandojo na Domokaya. Nimewachagua washikaji kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walinifanya mimi nivutiwe sana kupiga hichi kifaa ninachokipiga sasa hivi, kwa sababu kwa kipindi kile, yani msanii yote ukionekana kwanza na gita mtaani, watoto nini wanakuita Mandojo Domokaya, yani ilikuwa imezoeleka hivyo. Kwa walikuwa wananifurahisha, wananivutia, unajua kwa lifestyle yao vile wanatembea na magita, yani wanapiga magita vizuri, wanatunga nyimbo nzuri. Kwa nikaona wacha kwenye hii cover zangu tatu hizi nisiache kuwafanya jamaa, kwa sababu ni watu ambao wameniinspire mimi kupiga gita.
Oh yeah, let go, let's do this.
Yeah.
Noki watu wakupakazia wameanza tena unafiki, wameanza tena wanafiki nafiki watu wapakazia, yasowahusu wao kuingilia, Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utangukia. Wanoknok watu wa kusingizia, mademo watu washikaji wanarukia. Kumbe ni waongo wao wenyewe ndo wanaowatokea. Ni usawa wa ukweli na uwazi. Kimpenda mtu bwana, ukimtaka mtu mwambie ukweli, sio kumpakazia. Ni usawa wa ukweli na uwazi. Ukimpenda mtu bwana, ukimtaka mtu mwambie ukweli, sio kumpakazia. Wamezoea kupakazia, kurukia ya kwao yanawashinda. Ya watu wayavalia njuga, wanafiki cha kubimbi. Ya kwao wamejificha wafahamu, tumenyamaza tu kuwaheshimu, kwani tumeamua kuwasitirio. Hadithi, hadithi, hadithi njoo, uongo njoo utamkolea, uongo njoo utamkolea. Hao wanoknok watu wa kupakaziaga. Ah, nafiki watu wa kupakazia wameanza tena unafiki, wameanza tena. Wanafiki nafiki watu wa kupakazia, yasowahusu au kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utangukia. Wanoknok watu wa kusingizia, mademo watu ushikaji wanarukia. Kumbe ni waongo wao wenyewe ndo wanaowatokea. Ni usawa wa ukweli na uwazi. Kimpenda mtu bwana, kimtaka mtu bwana, umwambie ukweli, usawa wa ukweli na uwazi. Ukimpenda mtu bwana, kimtaka mtu mwambie ukweli, sio kumpakaziaga.
Wow, boys and girls, ladies and gentlemen, once again, give it up for Ibra Nation. Hizo ni cover tatu ambazo jamaa kazifanya leo. Ya kwanza ilikuwa Country Boy na Mwana FA Turn Up, ya pili She Got a Gwan Albert Mangwair na Dark Master, RIP Ngwea, na ya tatu ni Wanok Nok Mandojo Domokaya na Lady Jaydee. Lovely. I like that part right here, man. Umeshinda sana mwanangu. Kali sana mzee.
Yeah, thank you bro.
Alright. Hizo ni cover tatu ambazo kazifanya Ibra Nation. Sawa eh?
Yeah.
Tunaenda ku sign out, lakini before tuje sign out, Ibra umekuja na mkono wako mpya pia, right? Tell us a little bit about it.
Yeah, nimekuja. Huu ni wimbo ambao niliuachia. Unajua wakati unafanya mipango sometimes ya mashabiki zako wanakuwa hawaelewi, ukikaa kimya wanakuwa wamekumiss, wanataka kusikia vitu. Kwa hiyo kipindi ambacho mimi na set mipango yangu ikae fresh kwa ajili ya projects ambazo zitafuata na zitaendelea kunitambulisha vizuri, kwa nikaona so case nikiachia wimbo kwa ajili zawadi kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo niliachia Naamini na video yake nilishoot, nimeachia na kama wiki sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye Instagram account yangu pale kwenye biograph kuna link ambayo itakupeleka moja kwa moja kuiangalia hiyo video.
Yeah.
Yeah.
Yeah, bado ya moto, yeah?
Ya baada ya moto.
Okay, Hamisa Mobetto aliwahi kuja hapa kwenye The Playlist na alichagua ngoma yako Nilipize na anakufeel sana na kuelewa sana.
Yeah.
Unapokeaje appreciation kama hiyo Mobeto kuiweka ngoma yako ya Nilipize kama ngoma ambayo anaikubali?
Kwanza kiukweli ni vitu ambavyo vinafariji ujue. Na kiukweli nilifurahi kwa sababu mtu kama Mobeto anaangaliwa na watu wengi.
Yeah.
Kwa sometimes anaweza akawaaminisha watu wengi sana ambao walikuwa bado hawajaamini uwezo wangu, lakini kupitia yeye wakaamini. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo pengine amechangia sana kwenye kukuza wimbo wangu, kupitia followers wake maybe, unajua.
Influence yake and stuff.
Yeye pia kama mwanamke ina maana anabeba hisia za wanawake pia kibao ambao wako nyuma yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri na nilifurahi na appreciate na nashukuru sana kwa kitu alichokifanya that day.
The playlist.